Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Hemed, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, General Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi, makatibu wakuu, viongozi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na mke wa marehemu, watoto, ndugu na jamaa, na waombolezaji wenzangu wote ambao mmekuja hapa. Mheshimiwa Rais, leo hii kwetu ni siku ngumu, nzito, yenye huzuni kubwa, na kwa kweli nianze kwa kukupa pole Mheshimiwa Rais kwa kuondokewa na miongoni mwa waziri ambao wanafanya kazi nawe. Mheshimiwa Rais, pia ni siku ngumu sana kwa familia, mke, watoto na ndugu na jamaa, kwa kuondokewa na mpendwa wao ambaye ndio alikuwa anaendesha familia zao. Lakini sisi sote Mheshimiwa Rais tunaungana nawe, pia tunaungana na familia kwenye siku hii ngumu ya kumsindikiza mpendwa wetu kwenye nyumba yake ya milele. Mheshimiwa Rais, mimi binafsi nimefanya naye kazi hayati Elias John Kwandikwa akiwa waziri mwenzangu pamoja na mawaziri wenzangu ambao wako hapa. Tulifanya kazi vizuri sana katika kipindi chake cha uhai na utumishi wake kama waziri. Ametoa ushirikiano wa hali ya juu. Tumefanya kazi kwa kushauriana kwenye majukumu mbalimbali ya kiserikali. Leo tuko hapa, kwa kweli tumeshikwa na huzuni ya kuondokewa kwa mpendwa wetu. Mambo mengi yamezungumzwa. Aliyesoma wasifu ameeleza wasifu wa marehemu. General Mabeyo naye amepata nafasi ya kutoa wasifu wa marehemu, nami naungana nao kwa kuonyesha huzuni kubwa kwa kuondokewa na mpenzi wetu. Mheshimiwa Rais, nirudie tena kutoa pole kwako, nirudie tena kutoa pole kwa familia, hasa mke na watoto na ndugu wa karibu, lakini pia kwa wana Ushetu ambao ni marehemu alikuwa mwakilishi wa jimbo hilo na wanamkoa wa Shinyanga na Watanzania wote ambao wameshuhudia kupata huduma kutoka kwake. Toe pia pole kwa Jeshi la Ulinzi na Usalama na Jeshi la Kujenga Taifa ambako pia alikuwa mtumishi kwa nafasi ya waziri, na mambo mengi aliyoyafanya yamezungumzwa pia na mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kudumu, lakini pia General Mabeyo ameeleza namna ambavyo leo hii tuko hapa tukiwa na huzuni kubwa. Mheshimiwa Rais, nami niungane na waumini waombolezaji wenzangu kumwombea kila laheri na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuiweka roho yake mahala pema peponi. Amina. Asante sana Mheshimiwa Rais.